Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsir ya Surat Al - Anbiya. Tulisimama katika aya ya 74 na 75. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma wa najainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin wa adkhalnahu fi rahmatina إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Hapa tunapozungumza habari ya Lut, wa Lutan atainao hukman wa ilma, tumempa hukum na ilmu, wa najainahu, yani tumempa utume na tumemwokoa baada ya tabu alizopata wakati akiwa ni mtume. Tumempa hukma na ilmu, tumempa hukum ya kuweza kuhukumu waliokhasimiana, tumempa ilmu ya kuweza kutatua mambo kwa njia iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa ayat zilizokuwa zikishuka kuwaelekeza mitume hawa. Alafu kisha baada ya misukosuko walikuwa wakipata, fanajainahu. Utaona katika sura hizi kwamba wahi wanapewa mitume, wanatekeleza wajibu wao. Baada ya kutekeleza wanapambana na wanaopambana nao, na aya zinashuka kama hizi kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kujua na kupata nini tathbit alqalb katika da'wa, kwamba tazama wenzio waliofika hawa, Ibrahim kutoka katika moto na Firaun na jeshi lake kubwa kutaka kuwamaliza wote Bani Israil, wakazamishwa. Ibrahim kaokolewa kwenye moto. Lut adhabu iliyowashukia Mwenyezi Mungu akamuondoa. Na Nuh anakuja huyo, ataelezewa sasa hivi. Na yote hapa kuna nini? An-najat, al-inja, ile kuokolewa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa hapa. Kwa hivyo ya Muhammad, haya mambo utakayokumbana nayo na mateso utakayopata kutokana na watu wako hawa, kaumu yako Makureshi, ujue kwamba an-najat, sisi tutakunusuru tu. Naam, tutakunusuru. Tumeshaelezea hii aya ya Lut, hii aya 74 ya Surat Al - Anbiya. Na Lut pia, wadhkur an Lutan, an Luti, elezea habari za nini za Lut. Atainahu hukman wa ilman wa najainahu, na tukamwokoa min alqarya, kutokana na mji huu, allati kanat ta'malu khaba'ith, mji ndio ulikuwa ukifanya khaba'ith, maovu la watu wake, lakini kukupa picha kwamba ni mji wenye kufanya uovu kutokana na watu wote takriban, isipokuwa wachache sana ndio waliobakia walioamini, ama mji mzima walikuwa wanastahili kuangamizwa. Kwa hivyo alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, yani ahlu alqarya alladhina kanu ya'maluna alkhaba'ith, walikuwa wakifanya maovu. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, hakika watu hawa walikuwa qaum walikuwa wabaya kabisa na walikuwa wachafu. Sasa inapokuja aya kama hiyo, waadkhalnahu fi rahmatina, ukiipeleleza wewe katika hii rehma, waadkhalnahu, tukamtia fi rahmatina, katika rehma zetu. Maana nini?
Yani tumempa katika rehema zetu kumpa utume. Hata kumalizika kwake hii aya, innahu min as-salihin, hakika yeye katika miongoni waliokuwa ni salih lihadha al-amal, alikuwa ni mwenye uwezo wa kazi hii kwa ile salahi yake, wema wake, kwamba vitendo vyake anavyofanya vile vile kama pendavyo Mwenyezi Mungu. Tumemtia katika rehema yetu kwa kumpa utume, na tukamtia walahu min as-salihin kwa sababu ni mwenye kufanya mema ambaye anaweza kutekeleza ujumbe huu. Na rehma si kwamba mitume tu wanapewa rehma, kuna rehma liljamii, rehma amma kwa watu wote, lilmuminina walilkafirin, wote wanapata rehma na neema za Mwenyezi Mungu. Lakini unapozungumzia rehma hapa, warkhilni birahmatika fi ibadika salihin, nijaliwe miongoni mwa ibadika salihin, halafu nipe rehma yako ya utume ili niendelee nao na kazi yako ya Rabb. Wao wenyewe wanaomba mitume kama tulivyoona Nabii Suleiman katika dua jana tulielezea. Na kwa hivyo anaposema Mwenyezi Mungu wadkhalna fi rahmatina, yani tumemtia katika ile listi ya watu wanaostahiki rehma zetu za kupewa utume. Kwa hivyo rahma khasa ni special rehma hii kwa ajili ya wale wote ule waliochaguliwa nini utume. Hii ni inaitwa nini? Rahma khasa. Sisi zote katika rahmatullah, lakini rahma khasa linubuwa, wadkhalna fi rahmatina, kwa sababu yeye anazo shahada, anavyo vyeti vya kuweza nini kuamba nini kuweza kutekeleza kazi hii. He is capable, anayo capability min as-salihin. Naam. Sasa ukitizama makafiri wamesema nini? Wamesema nini? Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala, wanasema makafiri lau ingelishuka Qurani ala rajulin min alqaryatayn adhim, ingelishuka Qurani hii kwa mmoja katika watu wawili kutoka na miji miwili hii, ama Makka ama Taif. Na kusudia la Makureishi kwa kusema nini? Wamesema laula nuzila, lau ingelishushwa hadha alquran ala rajulin, mmoja hapo katika watu wawili, min alqaryataini, qaryataini adhim, kwa masala yani watu wa Makka wanazungumza, wanakusudia Makka na karibu yake Taif. Na wanapozungumza Makka walikuwa wanamkusudia nani? Walikuwa wanasema huenda labda kwanza Alwalid ibn al-Mughira ambaye alitajwa katika nini, ya ayuha mudaththir dharni wa man khalaqtu wahida, sauslihi saqar, tamtia kwenye moto wa saqar baadaye. Kwa hivyo huyu min Makka, au wengine wakasema nani? Wakasema Utba ibn Rabi'a. Ama Alwalid ibn al-Mughira riwaya zinakhtilafiana, wengine wakasema la, Utba ibn Rabi'a ambaye aliuliwa katika vita, mapambano ya face to face ile katika nini, katika vita vya Badr, Utba ibn Rabi'a. Na kutoka Taif Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, Urwa ibn Mas'ud. Ndio hii aya inasema kakupewa huyu yatima Muhammad, yani juzi mlikuwa mnamuita Sadiq al-Amin, leo mshakuwa mshamchukia. Sallu ala nabii, Allahumma salli sallam. Kwa hivyo hapa wakasema nini? Waqalu nini wamesema? Waqalu nini? Laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Aya inasema nini baadaye? Nasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndio wenye kugawa rehma za Mola wako. Hii ndio ile tunasema nini, rehma khasa hii, wao ndio wenye kugawa hii rehma Mola wako Muhammad. Hii rahma khasa ya kupewa utume, wao wanataka wao kuchagua nani mtume. Mwenyezi Mungu ameita rahmata rabbik, ahum wao ndio wenye kugawa mitume. La, kwa nini singelipewa huyu au huyu? Ikiwa Utba ibn Rabi'a au Walid ibn Mughira kutoka Maka au nani Urwa ibn Mas'ud Thaqafi kutoka Taif.
Ahum yaksimuna rahmata rabbik? Kaambia taban, jawabu ni la. Akasema nini Mwenyezi Mungu? Akasema nini? Nahnu qasamna bainahum maishatahum, ikawa maisha wacha nini kupata riziki zao na nini, sisi ndio tulogawa. Ikiwa riziki sisi tulogawa, mbali kupa utume jambo kubwa zaidi hilo, hata hilo nataka kuingilia hawa watu wako ya Muhammad. Kwa hivyo unapokuja kuzungumza rahma, aya kama hiyo, adkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin. Lut huyu alikuwa mwenye kustahiki kupewa utume kwa sababu ya salah alikuwa nayo, wema alikuwa nao. Tayib, halafu tunakuja aya inafuatia nini? Wa nuhan idh nada min qablu, wa nuhan idh nada. Taban wa nuhan ilikuwa kama mwanzo unaanza wa nuhun kwa dhamma, lakini unapokuja nuhan mansub bimaana wadhkur nuhan, wadhkur nuhan, namtaji Nuh pia kama ilivyokuja alitaja laqad ataina Musa wa Haruna na Ibrahim na Lutan. Sasa hivi nakuja nazungumza na Nuh. Mitume kwa mpangilio amekuja, lakini sasa tukitizama wakati aliokuja Nuh mapema sana kuliko aliotajwa. Kwa hivyo hapa ilipokuja kauli kama hii wa Nuhan na Nuh, aya 76 idh nada min qabl, alipoita min qabl zamani, kwa sababu wale wametanguliza kutaja Musa, Harun, akaja akataja Ibrahim, akaja akataja Lut, sasa hivi anatajwa Nuh. Sasa si pahala pake hapa Nuh kabla Ibrahim, kwa sababu vizazi vya Nuh ndio wakaja mpaka akazaliwa kina Ibrahim na wengineo mpaka hivi tulivyo sasa, wote walikuwa ulimwenguni. Kwa hivyo kama inavyosemwa ni kwamba nini, wote ni vizazi vya Nuh, watoto wa Nuh. Kwa hivyo min qabl, kabla hawa ikiwa hiyo bana min qabl kusudio lake au ikiwa kwamba katajwa Lut halafu ndo katajwa Nuh, wa Nuhan idh nada min qabl, kabla ya Lut, kabla yake katajwa Lut mbele, lakini hasa yeye katajwa Nuh mbele yake. Kwa hiyo kwa Lut au kabla almadhkurina jami'an, wote waliotajwa kwa pamoja, ikiwa ni hivyo hivi yote sawa, na inaita maana ile wa Nuhan na Nuh idh nada, alipoita, min qabl, kabla hao fastajabna lah, fastajabna, basi tukamwitikia, nasi tukamwitikia. Fastajabna lahu, Nuh ameita kabla, ameita wakati gani? Tukitizama katika Safat nasema nini? Walaqad nadana Nuh, walaqad nadana Nuh fala ni'ma almujibun. Kwenda Safat aya 75 na 76, na kwa hakika alituita Nuh, walaqad nadana Nuh fala ni'ma almujibun, na hakika sisi ni wabora wa kuitikia, wabora wa kuitikia. Kwa mfano, si kwamba kila mtu anachokitaka kwa Mwenyezi Mungu akanampa. Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Fala ni'ma almujibun, ni mbora wa kuitikia Mwenyezi Mungu, kwamba mengine mengi unayoomba lakini hujui athari yake itakuwa mabaya kwako, Mwenyezi Mungu anakunyima. Kakupa hajakupa, kakupa, lakini yote akupa. Baba mtoto analilia kisu, chukua, analilia wembe, mpe, atajikata. Mwenyezi Mungu unachokiomba la sikupi. Kwa nini? Nikikupa itakuwa hatari kwako, lakini nakuwekea madhara, umeomba nakupa kitu sawa na kile kilichokuwa na manufaa nawe. Hiyo ndio neema almujibun, ni mbora kwa nini wa kuitikia wito. Kwa hivyo fala neema almujibun. Lakini sasa Nuh amesema nini? Kutokana na aya mbalimbali Nuh ameita, sio? Lakini sasa kuita kwake na akamwokoa, kama ilivyokuja aya Fala ni'ma almujibun wanajainahu wa ahlahu, tukamwokoa yeye na ahli yake. Watu wengi katika wanawake na wengineo walioamini, ahli fil iman, sio ahli kwa nasab, wa ahli fil iman, ahli ya watu walioslimu, hata ikawa si katika watoto wake. Kwa hivyo wanajainahu ahlahu min alkarbi alazim, na wale waliopanda katika fulk, katika jahazi, chombo, merikebu alikuwa aliopewa amri atengeneze ili apakie watu wote walioamini na wanyama, kama ilivyokuja katika Surat Hud. Kwa hivyo wanajainahu ahlahu, ahli iman, na ilhali ahli yake mwanawe kamzamisha, kapanda katika jabali, akamwita mwanawe, njoo panda, irkam maana wala takun maa alkafirin, katika Surat Hud, panda na sisi usiwe miongoni mwa waliokufuru. Wote wanazamishwa, maji ya juu na chini yote yatachanganyika, hata ilo mlima uliopanda juu au jabali hilo halitofaa kitu, maji yatavuka zaidi uko hapo. Irkam maana la takun maa alkafirin. Kaza qala saawi ila jabal, saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitakaa kwenye mlima au kwenye jabali hili ili itanikinga na maji yatofika hapa. Njoo panda kwenye jahazi. Staki. Innahu amalun ghairu salih, innahu amalun ghairu salih. Hakika yeye mwenyewe yote, mwili wake wote, yeye mwenyewe nafsi na roho yake na kila kitu, amal isiyokuwa njema, ghairu salih. Kwa hivyo anakuwa anastahili kuzama. Mkewe kanat min alghabirin, katika walioachwa nyuma kuangamia, alipopewa amri Nuh aondoke na ahli yake na alipoambiwa pandeni chombo ondoke. Kwa hivyo wanajainahu wa ahlahu, na tukamwokoa min alkarbi alazim, katika ghum na tabu na msiba na dhiki aliokuwa nayo. Hebu afikiri Nuh analingania watu alfa sanatin illa isipokuwa 50 aman, alfa sana illa 50. Ingelikuja ila 50 basi ingekuwa miaka yote elfu, elfu yote. Wallahi miaka elfu yote hajaona raha ila 50 basi. 50 ndio alipopumzika akapoa, lakini miaka 950 mateso. Qaul sana bimaana mwaka na qaul am bimaana mwaka. Mara nyingi ukitizama katika ayati, si lazima iwe hivyo katika kila neno linapotumika sana au am, kila sana fi sunun, fi shida, fi tabu. Miaka 950 imetajwa alfa sana, miaka yote elfu isipokuwa 50 sana, hajasema la 50 am. Am miaka 50 ya raha, sana miaka 950 ya tabu na dhiki. Alikuwa katika dhiki, alikuwa katika mateso, maudhi ya watu wake, kaumu yake, hii yote karbu adhim. Kwa hivyo unaposema adha almushrikina, kwake ilikuwa karbu adhim, msiba mkubwa huu, dhiki kubwa, kuto kuzamishwa katika tufan ni tufan yenyewe kuzama kwa ni karbu adhim. Mwenyezi Mungu anasema najainahu wa ahlahu min alkarb alazim, kutokana na msiba mkubwa huu. Kwa hivyo kuokoka na kumuondoshea dhiki aliyokuwa nayo kila mara kwa kushushiwa wahi na kumtia nguvu, ile nini, wanajainahu min alkarbi alazim. Kwa hivyo ukitizama alistahimili mpaka alipofika miaka 950. Sasa hivi basi mshashuka. Sasa nini, akaanza kuita, wa Nuhan idhnada, alipoita. Taib, kaita kasema nini? Alipoita kasema nini? Utakuta aya moja inasema nini? Inasema wadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Wadaa rabbah, alipoita akasema hivi katika Surati Al-Qamar aya 10, wadaa rabbah. Kwa hivyo inakuwa dua hapa. Wadaa rabbahu, akamwomba Mola wake kwa kusema ya kwamba anni, kwamba mimi Maghlubun, nimeghilibiwa, bimaana hapa nimeshindwa, wa makafiri washirikina wamenizidi. Maghlub kwa neno la Kiarabu kinyume na intisar, hadha muntasir wa hadha maghlub, huyu amefuzu ameshinda, huyu ameshindwa. Mimi nimeshindwa, ana maghlubu. Kwa hivyo fantasir, ya Rab, shinda kwa pawa yako, mjalie ndio shinda. Hiyo moja akasema katika aya ya 10. Akaomba katika surati Nuh pia, idhnada, kaita si mara moja, mara hii ni maghlubun fantasir, mara ya pili waqala Nuhun, akasema Nuh, rabbi, ewe Mola, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Mwisho mwisho wa surati Nuh, juzu ya 29. Waqala Nuhu rabbi la tadhar, usiwache, ala al-ardi, juu ardhi hii, min alkafirina, miongoni mwa makafiri. Dayara anasema wala wahid, au dayara bimaana alladhi yaskunu dar, mwenye kuishi katika dar, katika nyumba hii, usimwache hata mtu mmoja katika waliokufuru. Nini kasema rabbi? Hii ndio nada. Tunaposema hapa hii aya, wa nuhan idh nada min qabl, aliita nini kwa kusema maneno hii? Ya mwanzo ni maghlubu fantasir, ya pili waqala nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usimwache yeyote katika hawa. Innaka intadharhum, kama utawacha, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako ya Rabb. Wala yalidu, wala hatuzaliwa kutokana na watu illa fajiran kafara, ila muovu fajir na kafara, mwenye kufuru ya hali ya juu, vizazi vyao vyote itakuwa hivyo hivyo ya Rabb. Kwa hivyo usimwache, la tadhar, usimwache yote, waangamize wote. Na Mwenyezi Mungu akajibu. Naam. Kwa hivyo ukitizama pia kama hii Surat Al-Qamar aliposema hiyo aya ya 10, basi Mwenyezi Mungu anataja namna gani alipoadhimisha. Kama utakwenda kwenye Surat Al-Qamar utaona kwamba baada ya hiyo aya ya 10 iliyoitaja, fafatahna abwaba as-samaa, aya 11 ya Surat Al-Qamar, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu. Kufungua milango ili nini? Mvua ipite, ishuke mvua tena, maji yenyewe si ya kidogo ya kushuka tone tone. Mnaona mvua nje sasa hivyo, basi hiyo hata 1% haifiki ya mvua iliyoteremka, sio mai munhamir, yanayoteremka mfululizo. Fafatahna abwaba samaa. Nini kusudiwa kufungua milango ya samaa? Wafutihati samaa fakanat abwaba, nasema sio, inafunguliwa milango ya nini? Pate kupita huko juu kabisa na kushuka. Fafatahna, kwa hivyo milango kwa ajili ya kupita na kutoka, au sio? Hapa kuteremka kwa maji. Zama hapa namna gani walivyoangamiza watu wa Nuh. Fa basi pale pale, fa maana pale, fafatahna abwaba samai, milango ya mbingu, bimain, kwa kuteremsha maji, munhamir, yanayoteremka mfululizo. Wafajjarna al-ardha, hiyo moja, maji ya juu, na huku chini tukatoa chemchemu, tukapasua chemchemu. Wafajjarna al-ardha uyunan, hii ndo ain bimaana jicho, ain bimaana jasusi, ain bimaana chemchemu, kila mmoja wakati wa pale pake inapotumika. Uyun, uyununa hunaka, watu wetu wenye macho yetu ya kutazama mambo yanavyokwenda kule, yani maspai wetu. Lakini hapa huwezi kusema wafajarna tukapasua, wafajarna al-ardha tukapasua ardhi tukatoa nini majasusi, au kutoa macho, tukatoa nini chemchemu. Wafajarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u, zama hata mtoto wa Nuh alipokuwa anapiga kelele kwenye jabali juu, kasema nini? Yasimuni min alma, mimi siondoke hapa, tanikinga na maji. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kafungua bwaba sama, kateremka mai munhamir, wafajarna, infijar, mripuko, sio kutoka maji paka bubujika nini paka nini, panatoka maji, infijari, mripuko.
Kama unapolipuka bomu, sinaona tafjiri yanaitwa wafajarna, tukatoa kwa nguvu sana ili maji haya, wafajarna al-ardha, ardhi, uyunan, tukatoa chemchemu sio moja, uyun chungu zima. Faltaqa, maji yakakutana, faltaqa almau, yakakutana maji, maji ya mvua na maji ya nini, chemchemu zilizopasuliwa chini chini, ardhi ikatoka maji kwa juu, yakakutana maji, hakuna mlima, hakuna jabali, hakuna chochote. Unaweza kuimagine wingi wa maji haya? Allahu akbar. Faltaqa almau ala amrin, yakakutana maji kwa kupewa amri, qad qudira, ameshakadiria Allah. Lakini Nuh na watu wake, wahamalnahu, tukambeba, tukambeba ala dhati alwahin, kwenye kile kilichofanywa kwa mbao, lauh ubao, alwah mbao, bimaana markebu, na wayasnau lfulka, akawa anatengeneza nini? Surat Hud, akawa anatengeneza nini? Meli, merkebu. Fulk ni chombo kikubwa kubwa ya jahazi. Kasema nini? Wayasnau lfulka wa kullama marra alayhi malau min qaumi sakhiru minhu. Hata wakati wanatengeneza kwa amri ya Mwenyezi Mungu biayuni, na kwa macho, mbele ya macho yetu, na huko anapita akiwafanya stizai na akiwatania. Wayasnau lfulka wa kullama marra alayhi malaun min qaumi, wale vigogo vigogo wakubwa wakubwa katika kaumu yake, sakhiru minhu. Kajibu nini? Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tutalipa kisasi kwa kufanyeni maskhara. Fasawfa taalamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabu muqim, atakuja kuona namna gani adhabu ya Mwenyezi Mungu itapomteremkia. Kwa hivyo hapa tukampakia wahamalnahu ala nini? Ala alfulk, fulk. Lakini hapa imetumika ibara nyingine badal fulk, jahazi, ala nini au merkebu, ala dhati alwahin, chombo chenye kufanywa kwa mbao, mbao tupu, la wadusur, na misumari. Halafu baadaye ile namna hii kasema mimi nitakaye yasimuna, qala la asma alyawma min amrillah wa hala bainahuma almawju, Surat Hud. Mwenyezi Mungu kajalia Nuh kwa rehema za Mwenyezi Mungu mbele ya kipenzi chake Nuh, kamjalia wakati yule anapozama asimwone mwanawe anazama. Subhanaka ya Rabbi, rehema Mola hii. Alafu akasema nini? Akaambia qala la asma alyawma min amrillah wa hala bainahuma, hala bainahuma ikaja katikati baina yao, ikaja kuzinga. Wa hala bainahuma almawju, wimbi limekuja moja kubwa. Unajua likija wimbi likaja linakuwa juu kabisa, ule uliokuwa ukimwona humuoni tena. Ukipanda pembea na dirisha liko mbele yako, ile pembea kila ikikupeleka kwa juu unaona vya chini, ikikupeleka kwa chini uone unaona vya juu, au sio? Sasa wimbi liko kubwa, mwanawe anamuona kule, la Mwenyezi Mungu kajalia rehema asimuone mwanawe anapozama katika maji yaliyopindukia ukubwa pale kwenye nchi ya jabali alikuwa amekaa. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa nini waliozama. Na Nuh alimwita manake innahu ibni, innahu ibni, kambela innahu laysa min ahli, innahu ibni min ahli, qala innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Haya tunakuta katika Surat Hud. Kwa hivyo alafu aliposema hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri biayunina, chombo hichi kinakwenda kwa macho yetu, tunapeleka tunakiona, bimaana ni katika riaya ya Mwenyezi Mungu, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, kwa wimbi lilipokuwa kubwa mpaka kuzamisha watu waliokwenda juu, top of the nini, of the hill of the mountain, ikafika mote juu huko, tajri biayunina. Hii jazaan liman kana kufir, hii ni jazaa ya wale waliozamishwa kwa yale yaliyokufuriwa, basi hawa walikuwa wanastahili jazaa hii kwa ule kukufuru kwao. Aya ziko kadha Tutasimama hii sehemu hii, bado tutaendelea aya kwa sababu wakati umekwisha, lakini hii aya tutaikamilisha kutizama namna gani rehma za Mwenyezi Mungu juu ya mitume wake. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.